Ripoti za AyoTV pamoja na millardayo.com kutokea Zanzibar. Mara baada ya Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi kutia saini na kuanza rasmi kutumika kwa sheria ya kudhibiti madawa ya kulevya, leo Februari 4, Waziri wa Nchi Ofisi ya Makamu wa Kwanza wa Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Dr. Saada Mkuya amezungumzia sheria hiyo kali ambayo kwa sasa Zanzibar imeanza rasmi kuitumia.
Kama kamishna mkuu ama afisa ambaye ameidhinishwa akihisi kuna sababu ya msingi ya nyumba, gari au kitu chochote ambacho kinahisiwa kutumika katika dawa za kulevya, basi atakuwa na haki, atakuwa kwa mujibu wa sheria kupekua chombo hicho chochote, ikiwa gari, ndege, meli au chombo chochote cha kubebea mizigo, chombo chengine cha usafiri, na anaweza kwa madhumuni hayo kuvunja au kufungua mlango na kuondoa kizuizi cha kuingia ndani ya chombo hicho. Na hii ni power ama ni nguvu ambayo atakuwa amepewa, itakuwa mamlaka na watendaji wake watakuwa wamepewa ambao wameidhinishwa kufanya hii. Lakini vile vile sheria hii inajidhatiti kwamba mtu yoyote ambaye atatiwa hatiani na kosa la kuingiza ama kutoa ama kusafirisha dawa za kulevya, basi akitiwa hatiani, ikithibitika without any doubt kwamba mtu huyo atakuwa ana kifungo cha maisha jela. Kwa hivyo mtu yoyote atakayekuwa anakamatwa, amekamatwa kwa mujibu wa sheria hii na amethibitika kwamba amefanya hayo makosa, basi hukumu yake ni kifungo cha maisha jela.
Ripota wa AyoTV pamoja na millardayo.com nikiripoti nikiwa Zanzibar, naitwa Said Hamis.